Ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio kupitia hapa News TV, tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha utaona alama ya kengele pembeni ya neno subscribe. Hakikisha ya kwamba unabonyeza alama hiyo ya kengele. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa pamoja nasi kupata habari zote. Asante sana.
Wakati lile penzi kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto likiendelea kushamiri, watu wengi walihisia kwamba kwa kile ambacho alikisema Wema Sepetu ya kwamba atakuwa na kipindi Wasafi TV na Diamond Platnumz basi atakuwa ni bosi wake, hakitatimia, kwani Wema Sepetu alishawahi kuwa mpenzi wake Diamond Platnumz kwa takriban miaka miwili, na ishu ambayo watu wengi walihisia kwamba Wema Sepetu angejitoa basi kwenye media hizo za Wasafi TV kutokana na kile ambacho kinaendelea mpaka sasa kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba wawili hao basi wamerudiana. Lakini kwa upande wake alidai ya kwamba kipindi bado kipo na ataanza kuhost basi kipindi hicho mambo yakikaa sawa. Yeye mwenyewe alisema ya kwamba kitakuwa ni kipindi cha tofauti na tutakuwa wadada watatu. Sitapenda kuweka wazi zaidi, lakini haitakuwa reality show. Kama itakuwa ni reality show nitaweka kwenye app yangu. Bado hatujaanza kushuti kwa sababu sasa hivi bado wanafanya majaribio. Kwa hiyo ile process nzima ya vipindi bado haijaanza. So content zipo pale pale na tutaanza kushuti hivi karibuni. Aliyesema hayo Wema Sepetu ambaye hapo awali ndiye aliyekuwa wa kwanza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz ndiye atakayekuwa bosi wake kupitia Wasafi TV. Na hii ndio habari ambayo ilikuwa inagonga miamba, tukaona kwamba sio vibaya tukuletee mpenzi mtazamaji wa News TV uweze kuifahamu. Usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha subscribe to our channel News TV. Ulikuwa nami Alex Santo, and is we sign out.